Habari ndugu yangu, karibu tena katika chaneli yako pendwa. Mimi kwa majina naitwa Denis Jenson. Kama ni mgeni katika chaneli hii, karibu sana, na kama bado hujasubscribe katika chaneli yetu, hakikisha kwamba una subscribe, una like, una share pia usisahau kubofya alama ya kengele ya notification ili uweze kupata taarifa pindi ambapo nita-upload video mpya kuhusiana na swala zima la mafanikio. Leo kitu ambacho ningependa kushare ni jinsi ya kufanya fedha ikufanyie kazi katika maisha yako. Na hii ni episode ya 3. Kama bado hujatazama episode ya kwanza na episode ya pili, nenda kwenye description, nimeweka link ya episode zote mbili uweze kuclick ili uweze kutazama. Najua kila mtu anatamani siku moja afikie hatua ambayo ataweza kuifanya fedha imfanyie kazi, manake hata siku akiwa anaumwa au anajisikia vibaya, ili fedha yake iendelee kumfanyia kazi. Kwa hiyo mimi leo nitaenda kushare nawe ni jinsi gani sasa unaweza ukafanya fedha ikakufanyia kazi, na hii ni episode ya 3. Njia nyingine ambayo unaweza ukafanya fedha ikakufanyia kazi ni kwa kupitia kufungua fixed account. Hii ni account ambayo inamwezesha mteja kuweka fedha yake kwa muda maalum. Manake wewe tuchukulie labda una shilingi milioni 5 au una shilingi milioni 10 au una shilingi laki 5, unaenda katika tawi la benki lililo karibu na wewe. Manake pale unaenda unasema bwana, mimi na shilingi laki 5 au na shilingi milioni 1 au na shilingi milioni 20, nahitaji kufungua fixed account, manake fedha yangu niweke katika fixed account. Ukienda ukikaa nao ukaongea nao kusema bwana, fedha yako utaiweka kwa baada ya miaka mingapi? Labda unasema mimi fedha yangu naiweka baada ya miaka labda 6 au baada ya miaka 7 au baada ya miaka 3 au baada ya miaka 2. Manake watakuwenyewe watakwambia bwana, ukiweka fedha yako kwa mwaka mmoja bwana utalipwa riba, unakuwa unalipwa kila baada ya mwezi asilimia 5 au asilimia 10. Kwa hiyo utakaa nao utaongea nao. Kwa hiyo wewe ukilizika na ile riba ambayo utakuwa nakulipa, manake ile fedha yako inaendelea kubaki vile vile. Baada ya mwaka mmoja utaenda kuichukua ile milioni, kama uliweka milioni 1 utapewa milioni 1 yako. Kama uliweka shilingi milioni 10 utapewa milioni 10 yako. Inakuwa haijapungua fedha yako ile, inabaki vile vile. Lakini wenyewe wanakuwa na kulipa riba wewe. Manake ukiweka katika fixed account, manake ile fedha yako inawekwa ndani ya muda maalum na hutakuwa na uwezo wa kwenda kuitoa mpaka ule muda ambao uliweka kusema bwana, hii fedha yangu naiweka labda baada ya miaka 2, mpaka ule muda wa baada ya miaka 2 uishe, ndipo utakuwa na uwezo wa kwenda kuitoa ile fedha yako. Kwa hiyo fixed account inakuwezesha wewe kuweka fedha yako kwa muda maalum, manake wenyewe benki wanakuwa na kulipa wewe riba. Manake wenyewe labda ile fedha anaweza kaenda kukopesha au akaenda kununua bondi za serikali. Manake sasa wenyewe ile faida ambayo utapata mtagawana wewe na benki. Kwa hiyo wenyewe watasema bwana, labda shilingi milioni 10 sisi tutakwenda kulipa labda riba unakuwa unalipwa kila baada ya mwezi laki 5 au laki ngapi. Kwa hiyo pale asilimia watakwambia tutakwenda kulipa asilimia kadhaa sawa sana shilingi kadhaa. Kwa hiyo kwa kufanya hivyo ndugu yangu utaweza kuweka fedha yako kwa muda maalum. Basi kuna faida gani za kuweka sasa katika fixed account? Faida ya kwanza ya kuwekeza katika fixed account ni kwamba utapata riba nzuri. Manake wenyewe ukienda kuwekeza hii fedha yako katika fixed account, kusema hii fedha yangu naiweka baada ya miaka labda miwili ndo nakuja kuichukua fedha yangu, manake wenyewe wanaichukua ile fedha, mfano labda wanaenda kuwakopesha watu wengine au wanaenda kununua bondi za serikali. Kwa kufanya vile, manake wakienda kuwakopesha watu wengine, wale watu manake wanawakopesha ile fedha, wale watu watalipa na riba. Manake ile riba sasa watayolipa mnagawana wewe na benki, manake kulingana na asilimia ambazo mtakuwa mmekubaliana nyie. Kwa hiyo au wakienda kununua bondi za serikali watapopata nako riba, watapopata zile fedha, manake mtakuwa mnagawana wewe na nini na benki. Manake wewe utakuwa ufanyi kazi yoyote ile, lakini fedha yako inaendelea kufanyia kazi. Kwa hiyo hiyo ndio faida ya kuwekeza katika fixed account. Manake wewe utakuwa unapata riba nzuri, manake ufanyi kazi, labda mfano labda una milioni 20 unaenda kuwekeza katika fixed account, manake ile fedha yako inaendelea kubaki vile vile, haukatwi, haufanyi nini. Manake ile fedha yako inaendelea kubaki milioni 20, lakini ipo riba na ile riba inakuwa ni nzuri. Kwa unaweza ukawa unalipwa labda riba ya shilingi labda umewekeza milioni 20 labda kila baada ya mwezi labda unalipwa milioni 5 milioni 6. Kwa unakuta hapo utakuwa unalipwa ni riba nzuri sana. Kwa hiyo wewe ufanye kazi, lakini ile fedha yako inaendelea bado kukufanyia kazi kwa kupitia, kwa sababu gani umeweka ile fedha yako, na muda utapofika utakwenda kuchukua ile fedha yako, maana utakuwa umeshapata riba nzuri sana. Faida nyingine ni kwamba fedha yako unawekeza kwa muda maalum. Tuchukulie mfano una malengo labda ya kujenga nyumba mwakani, na saizi labda una shilingi milioni 10 au milioni 20, na unaona fedha hiyo haitoshi, maana unaenda kuwekeza sasa katika fixed account ili uweze kuepusha wewe kuzitumia zile fedha. Maana ukienda kuwekeza katika fixed account, maana wewe utakuwa unalipwa riba. Kusema hii fedha yangu nawekeza baada ya mwaka, mwakani nakuja labda kuchukua fedha yangu, manake wenyewe watakuwa na kulipa riba bwana, riba sitakuwa na kulipa kila baada ya mwezi.
Wewe utaweza kulipwa riba na fedha yako itaendelea kubaki pale pale, na mwakani utapofika utaenda kuchukua ile fedha yako milioni 10, kama uliweka milioni 10 au milioni 20 utaichukua na utaenda kujenga nyumba yako. Kwa hiyo kama una malengo na hayo malengo unahitaji labda kuyatimiza labda mwakani au mwaka kesho kutwa, na unaogopa kutumia fedha ambayo unayo, hakikisha kwamba unaenda kuwekeza katika fixed account, maana fedha yako inaendelea kubaki vile vile. Maanake mwaka utapofika utapohitaji kutimiza hayo malengo, maanake utaenda kuchukua ile fedha yako na kwenda kuyatimiza hayo malengo yako ambayo utakuwa nayo. Faida nyingine ya kufungua fixed account ni kwamba unaweza kufungua account kwa kutumia fedha ya nchi yoyote ile, mfano Tanzania shillings, mfano labda Kenya shillings, labda mfano labda euro, mfano labda dola. Kama una dola unaweza ukaenda ukafungua kutumia dola. Faida nyingine ya kufungua fixed account ni kwamba fedha yako inakuwa salama, manake hakuna makato, ile fedha yako inabaki vile vile. Manake hakuna siku kusema labda kwa mwezi wanakata sio yale makato kusema wanakutunzia fedha, hapana. Manake ile fedha yako inakuwa kwenye mzunguko wa biashara huko. Mfano labda amemkopesha mtu au ameenda kununua bonds ya serikali, manake fedha yako inakuwa kwenye mzunguko wa biashara, manake fedha yako inakuwa salama. Endapo wenyewe kule wakipata hasara au yule mtu asiwalipe fedha yao, wenyewe watalazimika wakulipe fedha yako na pamoja na riba yako ambayo unatakiwa labda ulipe kila baada ya mwezi, unatakiwa ulipe riba yako. Kwa kila baada ya mwezi watalazimika wakulipe riba yako, manake fedha yako inakuwa salama kabisa, fedha yako haipungui wala haikatwi. Faida nyingine ya kuwekeza katika kufungua fixed account, manake unaweza ukaitumia account yako kama dhamana pindi ambapo utakuwa unahitaji mkopo. Tuchukulie mfano wewe umewekeza labda shilingi milioni 20 katika fixed account yako, na wewe unahitaji labda mkopo wa shilingi milioni 10, unahitaji kufungua labda biashara. Kwa hiyo unaweza ukaichukua ile account yako na kwenda benki kusema bwana, nahitaji mkopo wa shilingi milioni 10, naweka account yangu hii kama dhamana. Kwa maana yake benki wanakuwa na uhakika kusema fedha yao utairudisha tu. Kwa sababu gani? Wana fedha yako kule ambayo ni shilingi milioni 20. Kwa hiyo hiyo itakuwa ni rahisi sana kwa wewe kupewa mkopo bila process nyingi, tofauti na labda mtu unaenda kuonyesha nyumba, labda kuonyesha kiwanja. Kwa hiyo unakuta process inakuwa nyingi, lakini ukiwa na fixed account inakuwa ni rahisi sana kwa wenyewe kukupa mkopo. Sababu gani? Wanakuwa na uhakika kusema huyu mtu atarudisha fedha yetu. Kwa sababu gani? Kuna fedha yake nyingine ipo katika account, kwa hiyo itakuwa ni vigumu sana kwa yeye kukimbia na fedha yetu. Kwa hiyo hapo itakuwa ni rahisi sana kwa wewe kuweza kupata mkopo benki. Faida nyingine ya kuwekeza katika fixed account, maana yake riba unakuwa unalipwa kila baada ya mwezi. Tuchukulie mfano wewe umeenda kuwekeza labda milioni 10 au milioni 20, na wenyewe kuambia labda kila baada ya mwezi labda unalipwa riba shilingi 500,000. Kila baada ya mwezi unalipwa shilingi 500,000. Kwa hiyo utajikuta hapo unaendelea kupata wewe faida kubwa sana na pesa yako inaendelea kubaki vile vile. Kwa sababu gani? Unakuwa unapokea riba wewe kila mwezi, na ile riba ndio inayokusaidia wewe kukuendeshea maisha yako, lakini fedha yako iko vile vile. Pindi ambapo utahitaji fedha yako utaenda kuichukua tu pale muda wake utapokwisha, maana yake utaenda kuchukua fedha yako na kwenda kufanyia mambo yako mengine. Faida nyingine ya kuwekeza katika fixed account ni kwamba hakuna ada ya kila mwezi ya uendeshaji. Maana labda ukiweka katika account ya kawaida, maana labda kila baada ya mwezi wanakuwa na kata pasenti fulani labda ya kukutunzia fedha yako ya uendeshaji. Kwa hiyo ukiwekeza katika fixed account, maana ile unakuwa wakati ada ya uendeshaji, maana fedha yako inaendelea kubaki vile vile, haukatwi riba wala hukatwi fedha ya kukutunzia ile fedha yako, maana ile fedha yako inabaki vile vile kama ilivyo, lakini wewe utaendelea kulipwa riba kila baada ya mwezi. Maana hiyo ndio faida kubwa sana. Kwa sababu gani? Unakuwa fedha yako iko vile vile, haukatwi hata 100, fedha yako inabaki vile vile, lakini wewe unaendelea kupata faida kulingana na fedha yako, kulingana na muda husika ambao utakuwa umeweka. Hakuna kitu kilicho na faida kisikose hasara. Kwa hiyo twende tukaone hasara za kuwekeza katika fixed account. Hasara ya kwanza ni kwamba fedha yako hautoruhusiwa kuitoa kabla ya mkataba kuisha. Tuchukulie mfano umeingia mkataba kusema fedha yangu naiweka baada ya miaka 5, baada ya miaka 10. Maana yake hautoweza kutoa ile fedha yako kabla ya mkataba ule kuisha, maana lazima ule mkataba mpaka uishe. Kama umeweka fedha yako kwa mwaka mmoja, maana yake mpaka mwaka mmoja uishe ndio utakuwa na uwezo wa kwenda kuichukua ile fedha yako. Maana yake hata likitokea tatizo lolote lile, hautoruhusiwa kwenda kuichukua fedha yako au kwenda kutoa ile fedha yako. Maana yake ile fedha yako itakaa kwa muda mpaka mkataba uishe. Ukisema bwana, mimi fedha yangu naweka baada labda miaka 10, maana yake ile fedha yako hautoweza kwenda kuitoa ile fedha yako mpaka hiyo miaka 10 iishe. Maana yake kinyume na hapo, maana yake ukienda kuitoa ile fedha yako, maana yake utakuwa umevunja mkataba, kwa hiyo itakubidi uilipe benki. Maana yake utabidi uwalipe tena benki. Maana yake hiyo ni hasara, maana yake hautokuwa na uwezo wa kwenda kuitoa ile fedha yako mpaka mkataba ule ambao umeingia uweze kuisha. Usipoisha ule mkataba, maana yake utakuwa umeenda kinyume na makubaliano. Kwa hiyo hiyo ni hasara mojawapo ya kuwekeza katika fixed account. Je, umependezwa na video hii? Kama umependezwa na video hii, tafadhali usisahau kulike, Na pia kama bado hujasubscribe katika channel yetu, hakikisha kwamba una subscribe na pia unabofya alama kengele ya notification ili uweze kupata taarifa pindi ambapo nita upload video mpya kuhusiana na swala zima la mafanikio. Na pia usisahau kushare kwa mwenzako ili na yeye aweze kujifunza ni jinsi gani ya kufanya fedha ikamfanyia kazi katika maisha yake. Episode ya 4 inakuja hivi karibuni, na pia ningependa uniandikie comment zako hapo chini. Asante sana.